Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunazileta salamu zetu kwenu mnaotufuata katika kipindi cha Jesus is Coming Soon. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu mara tena kwa kutulinda tena. Ametupatia pumzi ya walio hai tena na tumejikuta tuko wazima. Jina la Bwana Yesu Kristo litukuzwe milele. Amen. Leo tutakwenda kusaidiana maneno kidogo ya Mungu. Maneno ya Mungu ambayo tutakwenda kuyakumbushana kwa siku ya leo yanazungumza kwa ajili ya kurudiliwa na watu ambao waliweza kujitenga nawe, kurudiliwa na watu ambao wamekutupa, watu waliokutupa, walio kuona kwamba haufai. Bwana ni muda wake wa kuwarudisha kwetu tukiwa tunaheshimiwa. Aliyekutupa katika kukudharau, aliyekujitenga nawe katika kufedhehi na kwa kukudharau na kwa kuangalilia chini, ni muda wa Bwana umefika kwamba waturudilie tukiwa na heshima za Mungu, waturudilie tukiwa tumeheshimika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa maana ni yeye anayebadili nyakati na dalili na majira. Mambo yote yanawezekana kwa mkono wa Bwana. Tuangalie wenzetu ambao waliotutangulia wakafedheheshwa, wakadharauliwa, wakatupwa, wakatengwa na ndugu zao, wakatengwa na wapendwa wao, wakatupwa na watu ambao wangekuwa msaada kwao. Lakini kwa sababu ulimwengu tunamoishi tunapitia mengi, kuna muda wa kupendwa na muda wa kukataliwa, kama vile neno la Mungu linasema kwamba kuna wakati wa kufedheheshwa na kuna wakati wa kuheshimiwa, wa kuheshimishwa. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kuhuzunika na wakati wa kufurahi. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Lakini katika nyakati hizi zote kuna kuja solution kutoka kwa Mungu ya kukufunza na kukuonyesha mwanadamu ni nani, mwanadamu ni mtu gani. Hayo yote yanatupatia kujifunza mwanadamu ni nani. Unaweza kusema mwanadamu ni mwanadamu, lakini huyu mwanadamu amejawa na mambo mengi sana. Ndiyo maana neno la Mungu linasema likituambia eti kwamba ni nani awezaye kuuchunguza moyo wa mwanadamu na kuufahamu na kuujua? Ila ni Mungu peke yake tu ndiye awezaye kuupima na kuujaribu huyu moyo wa mwanadamu ambao una magonjwa ya kufisha. Lakini Bwana ndiye anayejua kuvijaribu viuno vya wanadamu, ndiye anayejua kuipima mioyo ya mwanadamu. Mwanadamu leo anaweza akakuchekea, kesho akakugeuka, akakulilisha. Mwanadamu huyu huyu anaweza kukuambia ninakupenda, kesho akakuchukia, akakuchimbia na kaburi uzikwe ndani ili moyo wake ufurahi. Huyu mwanadamu ni mtu ambaye Mungu aliumba akafurahi, akasema ninafurahia kumuumba mwanadamu wa kufanana na mimi. Lakini mwisho wa siku huyu huyu mwanadamu alifanya mambo mabaya machafu, Mungu akachukizwa, akasema ninajuta kumuumba mwanadamu, nina kinai. Mungu akakinai kumuumba mwanadamu alipoona matendo mabaya mwanadamu anakwenda kutenda chini ya mbingu. Huyu mwanadamu ndiye anayesababisha ulimwengu huu kufika kwa viwango vya ubaya na ushetani ambavyo vimefikia eko. Huyu huyu mwanadamu. Huyu mwanadamu kuna wakati unaweza kumuona ukasema hakuna jambo jingine jema kama mwanadamu. Kuna wakati mwingine unaweza kumuona akifanya vituko, unasema hakuna kitu kibaya kama mwanadamu. Lakini Bwana Yesu atuhurumie na atusaidie ili tusiwe chanzo cha chipukizi mbaya, tusiwe watu wa kusalitiana, tusiwe watu wa kujitenga na watu kwa sababu ya majira ambayo wamekutanana nayo. Unaweza kukutana muda mgumu, Au yule ambaye ulifikiri kwamba ni rafiki atakusaidia katika yale magumu, atakufariji basi hata kama hawezi kukusaidia. Mungu ndiye msaada wetu tu. Lakini Biblia inatuambia tufarijiane, tujengane mioyo. Unaweza kumwaza huyu mpendwa atanisaidia, atanijenga moyo wakati wa magumu anakuhepa. Kuna watu ambao wanakukaribia ni kwa sababu una kitu angalau fulani, kikipotea na wao wanapotea. Kuna mtu anakuja na kukaribia, unasema huyu ni rafiki intime, huyu ni rafiki yangu wa karibu, lakini kumbe amelengea kitu fulani, akisha kukipata na kuhepa, najitenga nawe. Kuna mtu anaweza kuonyesha upendo, kumbe ni kwa sababu tu ya nyakati ambazo uko na furahi ndani. Ukipatwa na nyakati za kulia, anakuonyesha kwamba alikuwa ni adui mkubwa. Lakini Bwana tusaidie sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu. Tusiwaamini watu kwa ajili ya vitu na mali na wakati. Tuwe warafiki waaminifu, tuwe marafiki waaminifu. Tusijitenge na watu kwa sababu wamepatwa na umaskini wala na njaa wala na jambo baya, lakini tuwe tunalinda na kutunza uaminifu wetu katika mbele za Mungu na katika marafiki zetu au kwa watu wengine. Bwana tusaidie, Bwana tuhurumie. Maana kuna wakati mwingine mtu anaweza kukuonyesha upendo wa dhati, kumbe anataka kukutumikisha. Akitaka ana malengo yake fulani, anataka wewe akutumie kwa yale ambayo anayataka. Akishamaliza kukutumikisha wewe, ukimtumikia wala ukimfanyia vile ambavyo alikuwa anavisubiria na kuvitarajia kwako, ukimaliza basi na mnamalizana naye, na utawaza, je, huyu mtu nimemfukuza? Amefukuzwa na lile ambalo lilimleta kukutumia wewe, akakuona na kukuambia kwamba hakuna mtu mwenye hekima na akili kama wewe. Lakini akishamaliza ile ambayo ilimleta kwako, anapotea na kuona wewe ni mjinga na mpumbavu usiyekuwa na akili. Tuliwahi kuyaona hayo katika maisha yetu. Bwana tusaidie sana. Acha mbele ya kusema hayo mengine ambayo tunayokutanana katika kazi ya Mungu na katika maisha ya kila siku, yatusaidie kuweza kujua mwanadamu ni nani, tumuamini Mungu peke yake, na hawa wengine ambao wasiokuwa na uaminifu tujifunze kuwa na uaminifu jamani, maana Mungu anapenda tuwe waaminifu. Mungu hataki tuwe wa kauli mbili. Mungu anataka tufarijiane, tuonyane, tusaidiane, tuhojiane, tuwe wandugu katika hali zote. Bwana Yesu atusaidie, na hapo ndipo Bwana atatufurahia. Tusijengee kwa kitu fulani tu, ila ukiwa wakujengea kwa vitu fulani na kwa nyakati fulani, Bwana atakuja kufedheheshe, atakuja kushusha chini na kuonyesha kwamba ujanja ulioufanyia ndugu yako wala mtu mwingine. Bwana ana uwezo wa kufanya yaliyo kinyume na ule ujanja wako. Tusome neno la Mungu ili tuonyeshe namna hawa wandugu waliweza kufanya, wakaweza kuwaza kwamba wamemaliza mwenzake, kumbe wanamsogeza mbele, kumbe wanakwenda kumuinua kwa mkono wa Mungu, anakwenda kumuinua kupitia zile shida. Mara nyingi katika shida Mungu hufanya njia ya kutuinua na kutukomboa. Kitabu cha Waamuzi sura 11 mstari wa kwanza hadi 10. Waamuzi 11 1 hadi 10 inasema hivi. Tunasoma kwa jina la Yesu. 11 mstari wa kwanza inasema, basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta mkewe akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya babetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. 3. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. 4. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yefta Katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, na hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana atukuzwe. Hawa ni wandugu wa Yefta ambao walizaliwa katika wamama wawili. Hawa wanawake walikuwa wapoligami. Sasa huyu mwanamke ambaye alikuwa ni kahaba akamzaa Yefta. Alafu alipomzaa Yefta, basi yule baba alipomuoa yule mwanamke mwingine akamzalia watoto, ndivyo Biblia inasema wale watoto wakakomaa, walipokuwa wakubwa basi wakamgeuka ndugu yao. Walipomgeuka ndugu yao, wakamfukuza na kumuonyesha kwamba yeye hafai. Hivi ndivyo watu wengi walio Wakristo wanajishikisha dini, wanajishikisha neno la Mungu kwamba basi uwe mvumilivu tu, uwe mnyenyekevu tu, mnyenyekevu tu, wafanye jinsi wanataka, wewe tu uwe mnyenyekevu ili kwamba uonekane umeokoka. Hasha! Roho wa Mungu huwa anataka tuwe na msimamo. Hakika niliwahi kuyaona hayo. Sasa huyu ndugu Yefta wakati walikuja kumuomba kwamba arudi akapigane na maadui zao, alisemaje? Alisema, mmenikumbuka leo, leo ndiyo mnaniona kwamba nina akili. Leo ndiyo mmeniona kwamba mimi ni wa thamani. Leo ndiyo mmeniona kwamba mimi ninafaa. Namna mlivyonifukuza, namna mlivyonitenga, namna mlivyonitesa, namna mlivyonifanyia ubaya. Watu wengi wanafanyia wengine wabaya vibaya, kisha wanawaambia tu hakuna shida, hakuna shida. Piko shida hapo, ninakuhakikishia. Kuna kipindi kimoja Bwana aliwahi kuniambia, Roho wa Bwana aliwahi kuniambia, mtu akanifanyia vituko mavituko, mimi najinyenyekeza tu. Mtu akanifanyia vituko, manake ananifanyia unyama, najinyenyekeza tu, nasema hapa mbona naumia, lakini Mkristo anaomba kuvumilia, nikavumilia. Nikavumilia kweli kweli. Lakini ninauzika zaidi, ninauzishwa. Yani kuudhiwa. Yani yule mtu ananipiga vita yani kwa makusudi tu, kwa sababu anajua sitafanya chochote. Kwa sababu mtu kama anakujua huyu hawezi kurevenge, hawezi kurudisha, hawezi kukuambia kwamba na mimi nitakukasirikia wala nikuonyesha kwamba sio vizuri. Anapita na kuambia mara moja, kama Mkristo anakuaga vile. Mkristo akuaga na revenge, akuaga anarudishia. Kisasi ni cha Mungu. Ndiyo, kisasi ni cha Mungu, lakini usizidi kupandwa mpaka kufa. Hapana, hiyo haiko Ukristo. Kuna watu wengine wanafanya, yani wanajifanya kama vile watumwa wa wengine. Wanajifanya kama yani wao watakatifu, yani waonyeshe kama wao ni watakatifu kuzidi Mungu mtakatifu. Hiyo nayo ni kosa. Unapaswa kuwa na msimamo. Kuna mengine tunatendewa, unadhihakiwa, unafanyiwa vibaya, unasema basi kweli nikuvumilia ni kuzuri. Lakini Mungu ni mvumilivu. Inafikaga wakati Mungu naye anareagiri. Kunafikaga muda Mungu anavumilia, lakini akiona unazidi kufanya vile vile kwa makusudi, anakufanyia nini? Anakupunish. Anakupatia nini? Adhabu. Kwa sababu gani? Na ni Mungu mtakatifu mwenye huruma, mwenye rehema.
Anarehemu maelfu elfu. Lakini kwa sababu gani huwa na adhibu? Ili kwamba ujue kwamba Mungu yuko mwaminifu, yuko mwenye nguvu, yuko mwenye uwezo, na yeye hapendi mizaha, hapendi michezo. Na Wakristo wengi unajikuta kwa sababu wewe ni Mkristo, mtu anakufanyia ushamba na ushenzi jinsi anataka, eti kwa sababu Mungu amesema kwa neno lake usilipize kisasi. Ni vizuri kweli, ni vile. Eti kwa sababu nitamfanyia huyu vibaya ni upake na mavi, eti tu atajinyenyekeza kwa sababu wameambiwa Wakristo tuwe wanyenyekevu, ni vizuri. Sasa ukifikiria wakati fulani Yesu alienda, alipofika hekaluni, je, hakupiga viboko? Alipiga nyama wala alipiga watu? Alitumia nini? Kiboko. Na kuna mahali pengine Yesu alipokuwa akienda, wanamwambia mambo, anaona hawa wanaweka mtego, kwa sababu wamtege, kwa sababu Yesu ni Mungu, hawezi kuwapiga, hawezi kufanya mabaya. Wakimtega mtego, naye anawauliza kwa mtego. Sasa Wakristo ukimuuliza naye kwa ujanja, anakuambia basi umetumia unafiki. Sio unafiki. Kuna mtu anaweza kukujaribu kwa neno, anajua huu ni ukweli, hili ndilo jibu, lakini anakuuliza SK, je, kukula uchafu ni dhambi? Na anajua kama ni dhambi. Sasa na wewe utamwambia nini? Usianze kumplizi na kumubembeleza kwamba oh, unajua iko na kupondea muda. Ndio maana Yesu hapendi tuwe wenye kutumikishwa kama vile Waislamu. Tusiwe watumwa wa watu, tusiwe watumwa wa madini, tusiwe watumwa wa watu ambao wanataka kututumikisha tu, wakimaliza kututumikisha wanatutupa. Yaani wakitaka kukutumikisha kwa mambo yao, wanakuambia wewe ni mzuri, wewe ni Mkristo mwema, wewe una akili, wewe una maarifa. Yaani wanakutapa, wanakusifu kwamba wewe, yaani katika wenye hekima na akili ni wewe wa kwanza. Wakimaliza kukutumia, wanakuona wewe ni mjinga na mpumbavu. Sasa unasema ile kauli alikuwa ananiambia kama mimi ni mtu mzuri ilienda wapi? Bwana Yesu atusaidie. Alafu Bwana, Roho wa Bwana akaniambia kipindi hicho, huyo mtu alikuwa yani sijui ninaweza kusema nini. Kuna mtu anaweza kuweka kama vile mkamtungika munani kama ni mprizo yake sijui. Anakuweka kama vile yeye anakusomea na neno. Yaani neno linakuangalia wewe, halimuangalii yeye ambaye anatenda. Ukitaka umwambie ndugu, mbona unafanya, anakuambia neno la Mungu linasema tuko wa Kristo. Sasa tuko wa Kristo na wewe unajiingiza. Kwa nini sasa wewe unazidi kunitenda hivi? Kwa nini wewe unatenda hivi mpendwa? Anakuonyesha autorite. Anakuonyesha mambo ya ulaghai. Alafu iko na kupigia kama vile mkasake. Yeye ni Mkristo na wewe ni Mkristo, lakini anakupigia mkasake. Na neno la Mungu anakupatia na wewe unapita na hivi ndivyo watu wanatesana makanisani, kwenye madini. Nakwambia kama wewe si umeokoka. Hey, mtu mwenye kuokoka hakuwagi anajibu hivyo. Hapana, kuna wakati Biblia inasema kuna wakati wa kuonya, wakati wa kushauri na wakati wa kukemea. Sasa unaweza kukemea shetani huko anasema toka, toka kwa jina la Yesu, toka. No, unatumia force, unatumia sauti ya nguvu ili kwamba sikuzoee. Tuliwahi kuwaona wadada wengi. Kijana akimsimamisha anakuwa easy easy tu, anakuwa mwepesi mwepesi tu, basi niko Mkristo. Anasema kijana anamuuliza mambo fulani, yani anachukua na hatua ya kumgusa dada tu, anasema he he. No, kemea, mwambie stop. Yes, kwa sababu kumwambia oh sitaki, stop, anasikia ile stop, mna udhaifu na atajongeza mkono fasi nyingine. Vivyo hivyo hata kama ni mtu mwingine, mwambie ukiwa na msimamo. Alafu Roho wa Mungu aliponifunza hapo, mimi nilikuwa najua kama hapana, ninyamaze tu, aniumize tu, niache tu hivyo. Yaani nivumilie tu. Basi nikimuona nakuwa kama vile namkwepa, anaona kama vile huyu ananiogopaka. Alishaniweka kama vile mtumwa wake na sikupaswa kuwa vile, lakini mimi najifanya kuwa mtumwa juu ya Ukristo. Ule hauko tena Ukristo wa mzuri. Bwana alituambia tutumie akili zetu vizuri na tujue linalotupasa kufanya. Mtu asikuweke mubuloko, mtu asikuweke kwenye gereza lake kwa sababu ya maneno yake ya ujanja ujanja.
Miaka inapita tu, miaka ikapita tu, nilishaka mzoea huyu mtu, basi. Hata kama ananiumizaga tu, basi nilishaka mhebea, ndio tabia yake ya kuumiza umiza wengine. Ukisikia na mwingine aseme na mimi ndio sana nifanyia, lakini kanisani hakosi. Roho wa Bwana alikuja kunipatia strategy, akasema no, sivyo unapaswa kuenenda hivi, hapana. Kwa nini watu wa ulimwengu wako wanatushinda akili na busara sisi wana wa Mungu? Roho wa Bwana kaniambia, sijui kama niliseme au niliache, lakini acha niliseme, linaweza kusaidia wengine. Akaniambia hivi, hapa akifanya tena hivi uwe na msimamo, lakini akikuambia hili neno kwamba unapashwa kunyenyekea, kutii, unapashwa kuvumilia, unapashwa na wewe umwambie ndiyo yetu na iwe ndiyo, na hapana yetu ni hapana. Mimi ninakataa. Na wewe ukikataa moja mbili, atarudi tena mara ngapi? Akiona una msimamo hapo utamshinda. Na kweli Roho wa Bwana akanipatia strategia hizo, namna nitakavyojibu na kufanya na kujishika mbele zake. Niko nakwambia ilikuwa ni dawa yenye sijui kama kuko mwingine angenipatia dawa ya namna hiyo. Na huyo mtu kabisa, yani akapata heshima, akajua kama mimi ni mtu kama wengine watu. Kwa sababu kuna mtu anaweza kukutumia kama vile mtumwa wake, anakutumia kabisa, anakwambia uko mtu mzuri, wewe ni Mkristo halisi kabisa, kwa sababu naridhisha ile kiu ya mabaya yake. Akitaka kuona nataka kukatala umpinge, anakuletea mistari ya Biblia. Sasa unasema hii mistari anajua aje? Mbona yeye ananifanya hivi? Shetani ni mjanja. Alipoingia kwenye madini sasa ndo akatamalaki mule mumadini. Ndio unakutana mtu anapigiwa mumadini, anapigiwa muneno, anatumia neno, anakupiga na kupiga, unawewezeka. Ashukuriwe Mungu aliyetutumia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akaniambia hapana hivi. Sasa nikaanza kujiwaza, mbona hii miaka yote huyu mpendwa alikuwa ananitenda hivi? Lakini ulifika muda wa kufunguliwa. Roho wa Mungu akaniambia uwe na msimamo. Hata naweza kukuambia kwamba umemkosea Mungu. Je, ni yeye amekupa wokovu? Bwana Yesu akusaidie sana. Acha kuenenda nyuma nyuma ya wajumbe wa giza. Ukijua wajumbe wa giza wako kanisani, wako kwenye mavyeo. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema hivi, kanisani tukachaguliwa tu kama vile watu wangapi kwamba tutaombewa kama ni ushemasi, kama ni utumishi gani. Alafu ule mtu akasema, akafanya tu kwa makusudi tu, lakini akafanya kwa ujanja. Alipoona wameita watu wakaombea vile kama vile desturi ya makanisa mpaka uwe umeombewa, basi hakuniita jina na mimi nikarizika, nikasema sio muda wangu, labda sio muda wangu, lakini acha tu yaende hivyo. Na mimi sipendi hii kazi kwa sababu siwezi iweza. Na wanasema kwamba wanawake, huyo mtu alikuwa na hiyo chembe chembe ya kusema kwamba mwanamke asisimame kanisani, mwanamke asihudumie, mwanamke asifanye nini. Yaani kuna watu walipata marelijio hizi madini zinawaambia kwamba mwanamke asizungumuze, na wakashikia pale. Ukijiswali Debora ambaye alikuwa muamuzi wa wana wa Israeli, je, alikuwa ni mwanamume? Unashindwa kuelewa. Unasema hii Biblia sasa watu wanaisoma na santima zao, wanayuzi wengine kama vile mambo ambayo hayafai. Sasa huyu Debora alikuwa muamuzi, aliamulia wanaume tu wala wanawake tu. Mungu akamruhusu hivyo. Alafu nani aliyempiga Sisera? Bwana Yesu atusaidie. Si ni mwanamke Yaeli? Mwanamke Yaeli ndiye alimpiga shujaa Sisera akamwangamiza. Lakini hatuongelei hilo kwa hii siku ya leo, ila nilitaka kulipitisha kwa sababu ya kuonyesha namna watu wanaweza kukutumia kwa malengo yao. Wanakuona kwamba wewe unafaa, ni mtu wa mzuri, mtu ambaye anafaa, lakini wakimaliza kukutumia kwa malengo yao Wanakutupa huko, wanakuambia haufai, na unyamaze na urizike na useme ndio. Hiyo ni dhambi kubwa mbele za Mungu. Ikiwa kama uko nafanyia mtu mwingine hivyo na uko kanisani, jehanamu itakumeza. Wala haufanyi mapenzi ya Mungu, uko nafanya mapenzi ya shetani. Kama uko nafanyia mwanamke wako kwa nyumba hivyo, ujue ya kwamba jehanamu itakumeza wala hautaingia katika lango la mbingu. Kama uko nafanyia mpendwa wako hivyo, au nafanyia ndugu yako hivyo, au kama uko nafanyia jirani yako hivyo, ujue lango la mbingu hautaingia. Maana watesao, watesaji hawataingia. Neno la Mungu limetuambia Yefta wakati walimpinga, wakamkataa, wakamfukuza, wakamjitenga naye, wakamfukuzia mbali, alifanyaje? Alienda kwa mji wa Tobu, samahani. Ndipo sasa walipopatwa na shida, adui wakawaingilia, wakakumbuka sasa hekima na nguvu za nani? Za Yefta. Ndivyo sasa watu wanakuja, ndugu, tunataka utufanyie hivi. Huyo baba naye wakati aliona hivyo, mimi sikuvijali hivyo kwa sababu hawakuniita eti wanipatie hizo utumishi zao. Alipoona hivyo na mimi sikujali. Huyo mchungaji tulipokutanana akanisalimia na mimi nikamsalimia vizuri tu bila shida yoyote wala manunguniko, maana sifii mavyeo. Ndipo alisema, oh, kumbe sikukuita tena katika wale ambao wangebarikiwa katika watumishi. Ah, nilisahau jina lako. Nikamwambia hakuna shida, uwe na amani. Hakuna shida, uwe na amani. Ila nilijua kwamba imani yake inamwambia mwanamke hamna. Lakini walikuwa kama vile wapasta wangapi. Mwingine naye sasa alikuwa yeye anasema kwamba hata mwanamke anaweza kufanya kazi, kwa sababu kanisa bila wanawake wala nyumba bila mwanamke, unaona kama vile inaonekana kama vile tu haina mkazo. Lakini huyu mwingine pastor akasema hapana, ingine siku wewe kama Mungu yuko na kutumia hivi, kwa nini usiendelee na kutumika mpaka wakuwekee mikono? No, Mungu alishakuita, inatosha. Wewe fanya kazi ya Mungu. Sasa taratibu za kanisa za kuwekewa mikono, huyo pastor ndiye alikuwa kuniambia wakati mmoja, leo mimi nakwambia utasimamia kipindi fulani kanisani. Nikasema mimi siwezi, maana sitaki wakuja kuleta vurugu. Lakini ashukuriwe Mungu, nikasema mimi sijui hayo mambo na siwezi weza. Ila alinifundisha kidogo kidogo huyo baba, Mungu ambariki. Mungu alimupitia. Ndio mara ya kwanza yangu kusimama mbele ya umati wa watu kanisani. Huyo baba, huyo pastor mwingine ndio aliniambia. Akanipanga bila kuniambia, akaja kuniambia kwamba leo nimekupanga utaongoza kipindi fulani kanisani leo katikati ya wiki. Ndio nikasimama. Akasema mimi muimbaji simple tu. Akasema hivi tunaona ndani yako kuna kitu. Sasa angalia watumishi jinsi wanashindwa na kulea vyombo vya Mungu. Kwamba huyu nikimlea atakuja kunichukua utukufu. Utukufu ni wa Mungu. Kuna wengine wako makanisani katika vyeo wanaona huyu tukimlea huyu atatoka kama chombo cha Mungu cha ajabu. Tumubakize nyuma, tumrudishe nyuma. Tuwe tunamtumikisha kwenye tunataka, tunamleta anatumika hapa, tunamficha, tunamfunika huko huko asionekane, sisi tuonekane. Kuko watu wako kanisani wanafanyanaga hivyo, niliwaona kwa macho yangu. Kuko watu, lakini sasa kwa sababu mimi sijaitwa kwamba niende kufanya eti ya kupendezesha mwanadamu anirudishie sifa. Siku ya jali na Mungu alinisaidia kweli kweli, hayo na yashuhudia kwa roho ya kweli. Siku ya jali hayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wengine kama vile watatu au wanne. Bwana kanipatia kazi ya kuwafanyia, nikawaombea. Nilipowaombea tulikuwa tu vizuri. Ulifika wakati fulani, ilikuwa ni kazi ngumu sana, lakini Bwana ni mwaminifu. Alipofanya huyo mtu hakunisalimia. Salamu tu hii. Kuna wakati mmoja nilimsalimia, alishakuwa nafuu, hakunipa salamu. Nikaona acha hapa nitulie. Huyo mwingine naye ni wa kanisani. Yaani tuliteseka kwa kumsaidia katika maombi, tunafanya kazi, yani usiku tunalamuka, tunamsaidia. Mungu akasema Sio kujiinua. Mungu akaniambia hivi, Bwana akaniambia, Roho wa Bwana akanipitia mimi, sio kujiinua. Ninasema kama vile nilikuwa nashuhudia kitu ambacho kilifika cha ukweli. Roho wa Mungu akanitumia akaniambia, hata kama yuko hivyo alishakuwa tabani, angalia neno ambalo ninakupatia umwambie, hata kufa ataishi, ili aseme ukubwa wa jina langu. Mwambie hata kufa, hata kama anateseka hivyo na magonjwa. Na kweli huyo mtu nilimfikishia ujumbe, nikamwambia, tukazidi kuomba pamoja. Lakini alipopona, tulipokutanana, mimi nilimsalimia, hakunisalimia. Nikasema hili ni jaribu langu au ni nini? Akanionyesha kwamba ana roho mbaya na mimi. Basi nikamwambia Mungu ushukuriwe. Nilipomuonyesha na mimi kama sijali, Mungu alinipatiaga roho ya uvumilivu kabisa. Huyo mtu alinifezesha mbele ya watu kabisa na msabahi vile ananiignore. Basi na mimi nikamwacha hivyo. Kama zamiri zilikuja kumugonga namna gani sijui. Alipotulia akaongea, tukasema habari nzuri. Basi tukamshukuru Mungu. Alafu tulipomaliza kumshukuru Mungu, nikarudi mbele ya Mungu nikamwambia, Bwana, mimi sitaki sifa kwa mtu, nataka sifa zikuendee kwako. Je, sasa kukufanyia kazi ndio hivi inapaswa kuwa kwamba huo unanitumia kisha watu wananifanya namna hii? Nikamwambia Mungu, ninakushukuru kwanza. Kwanza nilianza na shukrani. Ninakushukuru kwa sababu ulinisikia na mimi kuomba kwangu ukamtendea huyo hawa watu. Hata kama wananionyesha sura ya namna hii ya dharau. Mimi sitaki sifa ya mtu. Lakini kwa nini mwenzako akutendee mema umrudishie mabaya? Biblia inakataa. Kwani usitendee mwenzako mabaya na amekutendea mema? Mimi sijamtendea kwamba nimemponya, lakini Bwana amenipitia akapona akawa vizuri. Sasa haijakuwa kwamba Bwana ameumba amefanya lile jambo ili tuwe maadui. Hapana. Wala ili sasa kwamba kwa sababu Bwana amenitumia mimi nianze kumiliki, hapana. Wala kwa sababu Bwana amenitumia yeye aanze kunimiliki sasa, hapana. Kutaka kuniongoza ufanye hivi, uende hapa unifanyie na huyu hivi, hapana, sijakuwa mtumwa wake. Hiyo ndio sasa watu wanakoseaga. Sasa mtu akikataa hata kuwa mtumwa wako katika mambo yenyewe nataka, basi nakuwa ni uadui. Hapana. Mwingine naye Bwana akanitumia, akaniambia mwambie huyu, angalia kenye kinataka kumuua ndio hiki. Asiposikia naenda kufa. Ile jambo lilifika kwa sababu alisikia kulalamika kwetu, Mungu akamuokoa na kile kifo. Yule mtu alirudi akaniambia, unajua lile neno liliniambia kwamba Roho wa Bwana alikutuma kwangu, lilinifikia leo, lilinifikia jana, lilinifikia leo, lilinifikia. Hey. Ati kwa kweli niliponea chukuchuku, lakini nikashukuru Mungu kwa sababu alisikia kuomba kwangu. Hakika niliona hilo jambo litafanyika. Nikarudi kwa magoti nikamwambia Mungu, angalia, nakusihi epusha kifo hiki. Nakusihi sio kwa kushurutisha. Lakini kumbe Bwana hakukuwa anapenda vile. Huyu ndiye sasa alikuja kuleta vita ya kupita kwangu. Sasa ndio maana nikakumbuka, ndio maana Musa, Mungu alimwambia hivi, acha niangamize hili taifa. Akasema hapana, nianzie kwanza mimi yako. Wale wale ndio walisababisha Musa kufanyaje? Kwenda kufanya mistake. Bwana tusaidie na Bwana tutie nguvu wapendwa. Tusiwe watu wa kutumikisha wengine kwa masilahi zetu. Tukimaliza sasa kuwatumia, tunawatupa, tunajitenga nao. Haiko vizuri. Na Bwana tena huwa anapenda tukimalizana nao tuachane nao, sio kwa ubaya, tuachane nao kwa uzuri, kwa sababu mkiwa pamoja pamoja kila wakati utakutana mnaanza kuleteana makwazo. Wala kama hayatakuwa makwazo, utaanza kuwakamata kama vile wasilevi wako, na sio vizuri. Sio vizuri. Bwana tusaidie sana. Lakini acha tumuheshimu Mungu na mahali amepitia tu tupaheshimu, kwa sababu neno la Mungu linasema hivi, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Sasa ikiwa kama Baba wa mbinguni atamheshimu, wewe mwanadamu, mimi mwanadamu, kwa sababu gani tuzarauliane namna hiyo? Bwana Yesu atuokoe na Bwana tusaidie ili tujue Kutunza wokovu jamani, tuheshimiane katika kazi ya Mungu, tuheshimiane katika kimaisha. Bwana atutie nguvu. Huyu mtu naye Yefta, wenzao walimwambia kwamba toka, toka tuondokee kwa baba yetu, hautarithi mali ya baba yetu. Alipoenda nini iliyotokea? Wakati walipatwa na magumu, walijua kwamba magumu hayawezi kuwapata, lakini wakati magumu iliwapata, walijua Bwana huwa anafanya haya kwa kusudi, ili tujue kuheshimiana, ili tujue kusaminiana. Bwana alifanyaje? Aliacha yule yule waliomdhihaki, yule yule waliyemuona kwamba hafai, yule yule waliyejitenga naye, yule yule waliyemfedhehe na kumfukuza. Bwana alikubali kumpitia awaletee ninyi ushindi. Eti wakamrudilia. Sasa kutokuwa na msimamo nayo Mungu hapendi. Njoo hapa sasa nataka kufikia. Huyu Yefta aliposikia wanakuja kumuomba kwamba aende kuwapigania, atakuwa kichwa chao. Wao wenyewe ndio waliomba kwamba utakuwa kichwa chetu, maana walijua kwa konfiansa ya, yani kwa dhamiri zao walijua kwamba hapa tulimfukuza kama mbwa na hapa tunapatwa na magumu. Sasa tuende tunajipanga, tusimuendee tu hivi hivi, tuende tunajipanga, atakuwa kichwa chetu. Hiyo sasa, hiyo ndio Mungu huwa anapenda. Lakini kitaka kusema hapana, okay, hakuna shida tu, hizi hizi tu vyepesi, usijiweke mwepesi mwepesi, hapana, na usiwe na kiburi. Mungu hapendi wenye kiburi, lakini Mungu tena hapendi mtu mwenye hana msimamo. Ukiwa bila msimamo, Mungu hawezi kufurahishwa na wewe. Niliona kabisa hilo jambo. Roho wa Mungu aliponionyesha, nikasema kweli, kumbe kuna mambo ambayo tunawaza kwamba tuko tunayatenda kwa ajili ya Ukristo, kumbe tunayatenda kwa ajili ya udini. Na huku tunamwacha Roho wa Mungu, tunaacha kutenda mapenzi ya Mungu, tunatenda mapenzi ya dini, madhehebu. Tunawaza tuko tunafanya mapenzi ya Mungu, tunawaza tuko pamoja na Mungu, kwamba Mungu anatufurahia, kumbe Mungu hatufurahii, dini ndizo zinatufurahia. Bwana tusaidie sana. Alafu Yefta akasema, kwa sababu mmenichagua niwe kichwa chenu sasa, kwa jinsi mlivyonidhihaki na kunifukuza, sasa mmepatwa na shida, mmekuja kuniambia. Hiyo siyo kiburi, hapana, hiyo ndiyo msimamo. Roho wa Mungu huwa anapenda tuwe na msimamo. Sio mtu anakukamata kama vile tu kwa sababu umekuwa Mkristo, kwa sababu umekuwa Mkristo aanze kukamata kama vile tu kampepeo. Hapana, sio ndiyo mapenzi ya Mungu. Hii ni kujiheshimu na kuheshimika. Hatutataka heshima kwa wanadamu za kupita, lakini tunapaswa na sisi kujua kwamba sisi ni wana wa mfalme. Hauwezi enda kuchezesha mwana wa mfalme hivi hivi na kumpakala matope. Hapana. Bwana tusaidie sana ili tuelewe namna niko nataka kuzungumza. Labda wengine hawajaelewa, lakini kwa Roho Mtakatifu atatuelewesha. Hapo ndipo aliwaambia nini itakayo nipatia epreve yenye itakayo nipatia ushuhuda wa kweli kwamba vile viburi vyenu vimeisha, zile kejeli zenu zimeisha, yaani zile roho zenu za uongo mnaweza kunidanganya mkanitumia mkanirudishia tena vile vile. Munipatie ushahidi wa kusema kwamba hakika mumetuliza viburi vyenu na tabia zenu chafu za kuwadharau wengine kwamba hawafai, kwa sababu sasa mmepatwa na shida, mnaniona ninafaa. Munipe ushahidi ati kwamba nitakuwa kichwa chenu. Bwana tusaidie sana. Mungu akitaka kukurudishia utukufu na heshima ambazo uliweza kunyang'anywa, unajua kwamba Mungu alitenda zamani, leo na hata milele, na kesho anatenda na milele na milele. Haya yalifanyika na yanafanyika. Alafu ati wakasema Mungu ndiye atakuwa shahidi wetu na wewe kwamba hili neno litafanyika. Wakasema Mungu. Unaona, Mungu mtakatifu anayeona namna tunavyodharauliwa na kudhihakiwa. Watu wanajitenga kwa sababu ya umaskini wetu. Watu wanatujitoa huko kwa sababu ya kutudharau. Kuna mtu anaweza Kujitenga kwako juu ya jenda yako tu. Kuna mtu anaweza kukudharau juu ya jenda yako. Kuna mtu anaweza kukudharau kwa sababu wewe haukusoma, anakudharau kwa sababu wewe ni maskini, anajitenga na wewe hata kama unaona hata wandugu. Kuna familia unaona huyu ana kipato, wanamwalika kwenye mkutano. Kama kuna jambo fulani watafanya, wanasema fulani asipoonekana kikao kitaahirishwa. Huyu maskini Kabwela ni kama vile alikuja kushindikiza wengine. Yeye akikosekana hana neno lake la kusema. Fulani hajafika hapa, hakuna neno linaweza kuzungumzwa. Wengine wote ni kama washindikizaji, kwa sababu ya kuna wengine wanasema hawa ni watoto wanawake tu, hakuna neno, hakuna neno wanaweza kupewa, wanajitenga. Mungu huwa anaangalia hayo yote na ana uwezo wa kurudisha hizo heshima ambazo umetwaliwa. Bwana tusaidie sana. Mwingine anaangalia anasema huyu hata hafai, hakusoma, hajui lolote, ila Mungu anayetumia kile kilichoshushwa na kudharauliwa, kesho atakuinua.